إنما الأعمال بالنيات.
أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لقد فاز المتقون. وصية هذه وصية الأولين والآخرين. قال الله تعالى في محكم تبيانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Na tumekwisha wahusia wale ambao tuliowapa vitabu kabla yenu nyinyi juu ya swala zima la kumcha Allah, nanyi shikamaneni na dumuni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ya'shiquhu almuslim, kiu ya Muislamu. Tunajua kila mtu ndani ya nafsi yake ana kiu na kile ambacho anachokitamani akipate. Kiu zipo aina tofauti sana. Kuna ambao miongoni mwetu wana kiu ya mali, na kuna ambao miongoni mwetu wana kiu ya watoto, na kuna ambao miongoni mwetu tuna kiu Allah subhanahu wa ta'ala atupe vizazi vyema na aturuzuku wake wema. Hizi ni kiu, lakini hasa kiu ipi ambayo Muislamu anatakiwa aifanyie kazi na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amkatie kiu hicho na aweze kumnyosheleza kwa kiu hicho. Ndugu zangu katika imani, kana min adati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni katika ada na tamaduni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu ma sana'a lahu ahadun ma'rufan illa ahabba an yujaziyahu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna yeyote aliyemfanyia wema Mtume katika ada ya Mtume yeyote ambaye alikuwa akimfanyia wema, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda alipe wema ule bima huwa ajallu minhu, tena alipe zaidi ya kile ambacho ulichomfanyia wewe. Anasema Rabi' bin Ka'b, fa ahabba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujaziyani li khidmati lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka anilipe mimi kwa ule utumishi niliyojitoa kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aqbala ilayya dhata al-yawm, Mtume alinielekea siku moja, waqala li, na alisema kuniambia, ya Rabi'a bin Ka'b. Faqultu labbaika wa sa'daika ya Rasulullah, na kuitikia na kukuheshimisha wewe Mtume wa Allah. Faqal salni shay'an utihi laka, niombe chochote kile unachokitaka mimi nikupatie kitu hiko.
Rabia anasimulia akisema, farawaitu qalila, nilifikiria kidogo. Faqultu ya Rasul Allah, nikamwambia ewe mtume wa Allah, amhilni, nipatie muda, hatta andhura madha atlubu minhu, kitu gani nitatakiomba kwako wewe ya Rasulullah. Faqala alayhi salatu wasalam, la ba'sa alayk, hakuna shida. Anasema Rabia bin Ka'b radhiallahu ta'ala anhu, hadathatni nafsi, nafsi yangu ilinizungumzisha, an atluba min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay'an min khairi dunya, niombe kwa mtume sallallahu alayhi wasallam chochote kile katika maisha ya dunia. A'tani bihi faqri, ambacho tachonisaidia na ufakiri niliyokuwa nao. Wa aghdu ka ghairi, na niwe kama wenzangu, dha malin wa waladin wa zawjin, niwe kama wenzangu na waona, niwe na mali, niwe na watoto, niwe na mke. Liannani kuntu faqira, kwa sababu nilikuwa mimi ni fakiri, fakiri hoihahe. La ahla li wala waladan wala malan wala mawa, sina mke, sina mtoto, sina makazi, sina mahali popote napomaishi. Bal kuntu mimman yabituna fi almasjidi alladhina kanu yusammunahum bi ahli suffa, bali mimi nilikuwa ni katika wale ambao waliokuwa wakilala katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao walikuwa wakiitwa ni ahli suffa au dhuyufu almuslimin, ama wengine walikuwa wakiitwa kama ni wageni wa Waislamu kwa jina lingine, ambao hawa kula yao ilikuwa ni sadaqa. Muislamu akijisikia kupeleka sadaka anapelekea, ndo anapata kula. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam aletewe zawadi, ile zawadi ndio igawanyishe, achukue kidogo wapelekee na wenyewe waweze kula. Kwa hiyo kikawaida mtu mwenye hali kama hii lazima afikirie vitu kama hivi. Hata mimi na wewe tukajiwa na mtawala yeyote tunayemwona na mamlaka na ana nafasi na anaweza akakusaidia kwa namna nyingine yoyote, akakwambia sema chochote unachotaka mimi nikupatie, haraka haraka utaanza kufikiria nini unachotaka kwake. Unataka gari, unataka nyumba nzuri, unataka mambo mbalimbali ya kidunia, kwa sababu unaamini anaweza kukusaidia. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa hali ya Rabia bin Ka'b radhiallahu ta'ala anhu amama Rasulillah, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin asema, lakini makathtu qalila, nilikaa muda kidogo. Faqultu tabban lakan ya Rabia bin Ka'b, ishia hapo hapo ewe Rabia bin Ka'b, inna hadhihi dunya faniya, hakika hii dunia ni yenye kumalizika, wazaila, na ni yenye kuondoka. Wa inna laka fiha rizqa, na wewe ndani ya dunia hii una riziki. Kafilahu Allahu azza wa jalla, Allah ameibeba riziki hii kwamba atakupa wewe. Na huu ndio uhalisia, ikhwanu ahibba fillah. Hakuna kiumbe yeyote katika mgongo huu wa ardhi illa ala Allahi rizquha, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo kuna riziki yake. Ni swala la muda, na wakati ukifika Allah subhanahu wa ta'ala atakufanikishia ile riziki. Sawa sawa jitihada ndogo unaitoa, ama jitihada kubwa unayoitoa, lakini almuwaffiqu ala dhalika huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye atakuwafikisha juu ya kupata riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Rabia kama akazinduka na kitu fulani, akamwambia riziki yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ameshaipanga, fala budda an yatiyaka, la budda itakufikia, lazima tu itakufikia hiyo riziki. Warasulu sallallahu alayhi wasallam bimanzilatin inda Allah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nafasi aliyokuwa nayo mbele ya Allah, la yuraddu ma'ahu talaban, hakuna ombi lolote atakaloliomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala likarudishwa bila majibu, bila kupewa. Fa atlubu minhu, niombe kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yas'ala li ala Allah subhanahu wa ta'ala min fadli al-akhirah, nimuombe Mtume aniombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala anipatie katika fadla bora ya zile zilizoko katika akhira. Anasema fatabat nafsi wastarahat lahu, nafsi yangu ikasuhuzika na ikawa na furaha kwa fikra hii iliyonijia. Fajitu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikawa nimemfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala li, akaniambia, ma taqulu ya Rabia, kitu gani unasema ewe Rabia? Faqultu ya Rasulullah, nikamwambia ewe mjumbe wa Allah, atlubu minka, naloliomba kwako wewe, an tasala li Allah azza wa jalla an yaj'alani rafiqan laka fil janna, naloliomba kwako ewe mtume wa Allah, uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala anifanye mimi kuwa ni rafiqan laka fil janna, niwe ni rafiki yako katika pepo. Ndugu zangu, na hii ndiyo kiu ya kila Muislamu, anatakiwa afanye kila aina jitihada, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku pepo. Hii dunia ambayo tunaweza tukatoa nafsi zetu tukafanya mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, leo tupo, kesho hatupo. Kuna maisha baada ya hii dunia. Muislamu lazima atafakari, afikiri nini atakwenda kukipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatumie hii dunia kama rasilimali yake ya kumweza kukata kiu yake ya janna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa maneno haya na Rabia bin Ka'b, akamuuliza Rabia, man awsaka ala dhalika, nani kakwambia uje kuniambia hayo? Faqultu la ahada ya Rasulullah, hakuna yeyote. Akamwambia, kabla sijakwambia haya, yalipita mengi sana katika mawazo yangu katika mambo ya kidunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaniongoza kwa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyamaza kimya kwa muda kadhaa, kisha akamuuliza Rabia, awa ghairu dhalika, hauna jingine lisilokuwa hilo? Faqala la ya Rasulullah, hakuna lingine, bal an akuna rafiqa laka fil janna, bali niwe rafiki yako peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'inni ala kathrati sujudi, basi nami nisaidie kusali sana, sali sana ya Rabia bin Ka'b, ili ombi lako hilo liweze kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kiu nzito. Lakini ukiacha swala la qadhiya ya Rabia bin Ka'b, Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu warda, Ulama muarikhin wanasema sahaba huyu mtukufu iftaqada dir'an, siku moja alipoteza ngao yake. Kanat athiratun indahu, ngao hii ilikuwa ina thamani sana, wa ghaliya alayhi, ilikuwa inapendeza sana kwake, ina thamani kubwa. Fawajadaha fi yadin min ahli dhimma, ala rajulin min ahli dhimma yabi'uha fi suq, akaiona ile ngao ikiuzwa na bwana mmoja si Muislamu, lakini anaishi katika tawala za Kiislamu, na yeye Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu ndiyo kiongozi wa Uislamu. Yabi'uha fi suq, anaiuza ile ngao katika soko. Falamma raaha arafaha, alipoiona ngao ile alijua kwamba ni ya kwangu. Faqala, akamwambia yule dhimmiyu. Dhimmi ni yeyote ambaye anaishi chini ya dola ya Kiislamu, yeye si Muislamu, anaishi kwa kulipa kodi. Akamwambia hadhihi dir'u dir'i, ngao hii ni ya kwangu mimi. Saqata min aljamali fi lailati kadha wa fi makani kadha, ilidondoka katika ngamia yangu katika usiku kadhaa mahali fulani. Yule dhimia akamwambia bal hiya dir'i wa fi yadi ya amira almu'minin, hii ngao ni yangu mimi na ipo katika mkono wangu mimi, ewe amiri almu'minin. Faqala Ali radhiallahu ta'ala anhu, innama hiya dir'i, hii ni ngao yangu mimi, lam abi'uha, mimi sikuiuza hii, wala ma ahibha, wala sikuitoa zawadi hata tasira ilaika, mpaka ikufikie wewe. Hii ni yangu. Akamwambia la. Yule dhimia akasema ni yangu. Kiongozi na mtu ambaye anayemuongoza wanazozana katika ngao. Mzozo ule ukawa mkubwa, kesi ikanyanyuka ikaenda mpaka kwa bwana mmoja aliyekuwa akifahamika kama Shuraihul Qadhi, ambaye alikuwa anahukumu kadhia mbalimbali za Waislamu wakati huo. Akamuuliza, kuna nini ya Amira al-Mu'minin? Akaambia, hii ni ngao yangu, niliipoteza siku fulani, ilidondoka katika ngamia yangu. Na yule dhimio akaulizwa, na wewe unasemaje? Akasema, hadhihi dir'i wa fi yadi wala attahimu amira almu'minina bilkadhbi, hii ni ngao yangu na ipo katika mkono wangu, na wala simtuhumu kiongozi wa waumini kwamba ni muongo. Shuraih al-Qadhi rahimahullah, huyu ni mwanazuoni wa kitabi'i, akamwambia Ali bin Abi Talib, la raiba indi fi annaka sadiq, mimi sina wasiwasi ya Amira almu'minin kwamba wewe ni mkweli, na huyu adhimiyu siyo mkweli, lakini yambaghi alaika shahidaini, unatakiwa ulete mashahidi wawili, yashhadani laka ala sihhati maddaita, wa kutolea ushahidi juu ya hayo madai unayodai. Kwa sababu katika kanuni za Uislamu yule mwenye madai ndio anatakiwa apeleke ushahidi. Ali ibn Abi Talib akamwambia, na mashahidi wawili, kijana wangu Al-Hasan na mtumishi wangu Qumbara. Akaambia Amir al-Mu'minin, mimi katika kanuni za kuhukumu Ushahidi wa mtoto huwa haufanyi kazi kwa baba yake. Ali bin Abi Talib akashtushwa sana na kauli hii, akamwambia, kijana wangu ni katika watu wa peponi, wewe hukumbuki kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosema Al-Hasan wal-Husain sayyida shababil janna, Hasani na Husaini ni mabwana wawili wa vijana watakaokuwa peponi. Hukumbuki hadithi? Kaambia ni kweli kabisa, lakini ushahidi wa mtoto kwa baba mimi sifanyii kazi. Ali akasema basi sina shahidi mwingine tofauti wa huyo, hii ngao mwachie ni ya kwake. Yule dhimmiyu akasema bal ashhad, bali mimi natoa ushahidi anna hadhihi dir'u, kwamba ngao hii ni ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kisha akashangazwa akasema, ya Allah, ya Allah, Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, yaqdini amama qadhihi, ananipeleka mimi tuhukumiane mbele ya kadhi ambaye yeye anamlipa na kumhukumu yeye. Walqadhi yaqdi li alayhi, kisha huyu hakim ananipa haki mimi na kumwacha kiongozi wake. Akasema inna dina alladhi ya'muru bihadha la haqq, hakika dini inayoamrisha uadilifu huo ni dini ya kweli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hudhimi ikawa sababu ya kuingia peponi. Ali baada ya kumsikia yule dhimiyu amekubali Uislamu, akamwambia basi hii ngao chukua ni yako na ninakuongezea na farasi hii, chukua. Kwa nini alitoa yote haya? Kwa sababu anaona dunia si lolote, kiu yake yeye ni kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa amezungumza katika sura At-Tauba aya 111, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha zinunua, amefanya biashara na nafsi za waumini na mali za waumini, kwamba wazitoe nafsi zao, watoe mali zao, yeye Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa janna. Wa'dan alayhi haqqun fi at-Taurat wal-Injili wal-Quran, ambayo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kweli iliyoko katika Taurat, iliyoko katika Injil, iliyoko katika Quran. Waman awfa biahdihi min Allah, na yeyote ambaye atakayetekeleza ahadi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih, furahieni kwa mafungamano na biashara hii ambayo mnaiweka nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim wa nafa'ani iyyakum bi dhikri alayati alhakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Ikhwani wa ahibbai fillah, ndugu zangu wapendwa katika imani, usikum marata thaniya wa usi nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi laqad faza almuttaqun. Nakusieni mara ya pili na kuihusia nafsi yangu na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefanikiwa na kufaulu wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kiu ya ukweli kwa Muislamu ni kutoa nafsi yake, ni kutoa mali zake kwa ajili tu ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia kwamba ni ulul albab, ni watu wenye akili, ni ulu tafakkur, ni watu wenye tafakari. Muislamu sio mtu wa kukurupuka. Muislamu mafundisho yanamtaka anapotaka kufanya jambo alifikirie kwanza nini litatokea mwishoni mwake. Kama lile jambo lina kheri, Uislamu unamwambia alifanye.
Kama jambo lile lina shari, Uislamu unamkataza aliache. Hii ni tafakkur kabla al-amal, ni kufikiria kabla ya kutenda. Nini mtazamo wa dini yako katika swala hili? Uislamu unataka kiu yako wewe Muislamu uhakikishe siha, afya Allah aliyokupa, mali Allah aliyokupa, nafsi Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupatia, vyote hivi uvirahisishe kwa ajili upate janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya mambo mengine. Mwisho kabisa nitamalizia na kadhia masahaba wawili. Wa kwanza ni Abdullah ibn Jahsh, wa pili ni Sa'd bin Abi Waqas. Abdullah ibn Jahsh radhiallahu ta'ala anhu, huyu ni mtoto wa Umaima binti Abd al-Muttalib, manake ni shangazi yake Mtume. Kwa hiyo Abdullah bin Jahsh na Mtume sallallahu alaihi wasallam hao walikuwa ni makazini, ni mtoto wa kaka na dada. Katika vita vya Uhud mwaka wa tatu vimepambana vita vya Uhud, baada ya vita vya Badri, Abdullah ibn Jahsh alipita mbele ya Saad bin Waqas akamwambia, ya Saad, alla nad'u wallah, hatumuombi Allah subhanahu wa ta'ala. Saad akasema bala, tumuombe, kwa nini tusimuombe? Saad anasema fakhalawna, tukajitenga faragha. Faqult, Saad anasema nikaanza mimi kuomba, Allahumma, ewe Mola wangu, idha laqitani bila aduwin ghada, kama ukinikutanisha na adui kesho, falaqini, nikutanishe mimi bila adui, kwa adui ambaye shadidan basuhu, ana nguvu kweli kweli, shadida harduhu, hasira zake ziwe nguvu kweli kweli, hasira ziwe mbaya kweli. Uqatiluhu wa yuqatiluni, nipigane naye na yeye apigane na mimi. Thumma rzuqni dhafra alayhi, kisha niruzuku nguvu dhidi yake. Faaqtula, nimuue, wa akhudhu salba, na nichukue mali zake. Abdullah ibn Jahshi akasema amin, akaitikia ile dua. Abdullah ibn Jahshi naye akaomba, Allahumma idha laqitani bila aduwi falaqini bila aduwi, ukinikutanisha na adui basi nikutanishe na adui ambaye shadidan ba'suhu, ana nguvu kweli kweli, harduhu shadid, ghadhabu zake ziwe kali na mimi. Uqatiluhu, nipigane naye, wayuqatiluni, naye apigane na mimi. Fayakhudhuni, sikia dua hii, fayakhudhni, kisha anikamate mimi. Wayajdau anfi, akate pua langu, wa udhni, na akate sikio langu. Fa idha laqituka ghada, kesho akhera nikikutana na wewe Mola wangu, qulta li, uniambie, lima judia anfuka wa udhnuka, kwa nini wewe, kwa kitu gani pua lako lilikatwa na sikio lako likakatwa? Qultu fika wa fi rasulika, kwa ajili yako wewe Allah na kwa ajili ya mtume wako wewe Allah. Thumma qulta li saddaqta, kisha uniambie mimi ni kweli kabisa umesema kweli. Anasema Saad bin Abi Waqas, fakanat dua, ikawa dua ya Abdullah ibn Jahshi afdal min duai, ni bora kuliko dua yangu mimi niliyoiomba. Kwa sababu gani? Nasema ulipofika mchana wa Uhudi nilimuona Abdullah ibn Jahshi qad qutil, ameuliwa, wajudia anfuhu qad qutil, ameuliwa, wa muthila, na amekatwa katwa vipande. Thumma wa inna anfahu la udhnahu La mualliqani bishajara bikhayt, kisha nikaona pua lake na sikio lake yameninginizwa kwa uzi juu ya mti. Kwa nini waliweza kufanya haya? Ni kwa sababu kiu yao ilikuwa ni Uislamu na hakukuwa na agenda ingine yoyote. Kiu yao ilikuwa ni kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila kiungo chao walikirahisisha na kukitoa kwa ajili ya kukata kiu hii ambayo ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufikirini, tutafakarini, hizi nguvu, hivi viungo, hizi akili, hii mili, zote ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hizo, hizi nguvu mlizitumia katika nini? Haya macho mliyatumia katika nini? Tutumie viungo hivi kukata kiu zetu na Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo ni kuingia janna. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar wa 'adhab ad-din wa 'adhab al-qabr وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.